Anakwambaza, sijui ulienda huko. Haya, tuachane na hiyo, tuangalie timu ya Simba. Timu ya Simba imemsajili kwa mkopo wa muda mrefu mshambuliaji wa timu ya Azam FC Ame Ally Zungu kwa mkataba wa mwaka mmoja. Katibu mkuu wa Simba Patrick Kaimele ameambia TBC kuwa usajili huo umefanyika kwa lengo la kuimarisha safu yao ya ushambuliaji kwenye msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Pamoja na kujiunga na Simba, mshambuliaji huyu wa zamani wa timu ya Mtibwa Sugar, kandarasi yake na timu yake ya sasa Azam FC inamalizika mwishoni mwa msimu ujao. Hivyo Simba watakuwa na faida ya kumsajili bure kwa sababu atakuwa ni mchezaji huru. Pamoja na kumalizana na timu yake hiyo mpya, bado mshambuliaji huyo hajamaliza mazoezi, hajaanza mazoezi na wachezaji wake wapya kwa sababu anakabiliwa na matatizo ya kifamilia. Na meneja wa timu ya Tanzania Prisons Enoch Mwanguku amesema timu yao ina matarajio makubwa na kocha wao mpya Omar Abdul Mingange kuwa ataifanya timu yao iwe tishio kama ilivyokuwa msimu uliopita. Kocha huyo amechukua nafasi ya Salum Mayanga ambaye amehamia timu ya Mtibwa Sugar baada ya kufanikiwa kufanya vizuri na kuipa nafasi ya 4 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita. Mwandishi wetu wa jijini Mbeya Hosea Cheyo ana taarifa ifuatayo.
Ya timu ya Tanzania Prisons kufanya vema kwa msimu uliopita na kushika nafasi ya 4 kati ya timu 16 zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, Omari Mingange anambadili aliyekuwa mwalimu wa timu hii Salum Mayanga.
Mwalimu tunaye anaitwa Omar Abdul Mingange, tumemsajili, ameingia juzi, jana ameanza program yake na kama unavyomuona sasa anaendelea na mazoezi, anarekebisha vijana.
Kwa upande wake, Omari Mingange amewaahidi wapenzi na mashabiki wa timu hii kufanya vizuri zaidi kwa msimu wa mwaka huu.
Hiyo ni changamoto kwangu kwamba sasa nina kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba Tanzania Prisons bado wanabaki hapo kwenye nafasi ya 4 au kwenda juu zaidi. Kwa hiyo ni changamoto. Lakini lingine ninachotaka kusema ni kwamba nimeona uongozi uko vizuri. Nafikiri hata mafanikio ya msimu uliopita yametokana hasa na viongozi wamejipanga vizuri, mwalimu alifanya kazi nzuri na wachezaji wakamuunga mkono, na hiyo ni mategemeo yangu na mimi nitaungwa mkono hivyo. Afu tuone je, ligi itakuwaje, na Mwenyezi Mungu akijalia nafikiri tufanye vizuri kuliko hata msimu uliopita.
Aidha, uongozi wa Tanzania Prisons umezungumzia swala la mchezaji wao Mohamed Mkopi kujiunga na timu ya Mbeya City.
Hakuna maongezi yoyote ambayo Mbeya City amekuja au mchezaji mwenyewe amekuja kwamba bana, mimi pamoja na kwamba na mkataba na timu hii labda nataka niombe niende kwenye timu fulani. Hakuna. Kwa maana kwamba huyu ni mchezaji wetu na bado ataendelea kuwa mchezaji wetu na kwenye orodha ya wachezaji wetu yupo, na naamini mwakani pia atakuwa mchezaji wetu. Maybe walimrubuni tu kwa kiasi fulani, labda akamrubuni, wanajua tena wachezaji wetu wa Kitanzania wamemrubuni, lakini bado mchezaji wetu ana mkataba mwaka mmoja.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.
Asante sana Hosea Cheyo kutoka Mbeya. Na mwisho sana kwa maoni ana huyu anaitwa Johannes Katabaro kutoka